Karibu sana Pastor Caesar.
Asante sana.
Ndiyo. Maneno ya uzima.
Maneno ya uzima. Hii ni saa yake. Saa ya maneno ya uzima, saa ya neema na
Kuna watu ikifika muda huu utakuta anaangalia, Jimmy, dakika 3 zimeliwa sasa Jimmy.
Jimmy umekula tano sasa hivi hapa tayari.
5. Kabisa yani.
Umekula tano kabisa.
Kabisa.
Leo tunaendelea tukuzungumza maneno ya uzima. Ila leo na kama testimony tu, tuzungumze tu testimony tu fulani, ushuhuda. Maana haya maneno na yenyewe bwana, bila ushuhuda yanakuwa hayana nguvu sana. Yanaonekana yako veins, yani yanaelea elea haya, yani haya kama mastori ya town.
Yanaelea kama story ya town vile.
Sababu bwana wewe, sababu.
Lakini haya maneno sio mastori ya town. Haya maneno ni maneno kabisa. Miaka miwili na nusu iliyopita. Miaka miwili na nusu iliyopita, wakati bado niko Mwalimu House, alikuja darasani kwangu kijana mmoja. Amekuja na mdogo wake, na baada ya kuongea na yule kijana nikaja kugundua kwamba yule kijana ni DJ. Ni DJ kwenye clubs hapa Dar es Salaam. Ila alikuja tu kwa sababu mdogo wake amekuwa anampress sana kuhusu kuja kanisani. Yeye hapendi mambo ya kanisa kwa sababu anasema kila akienda kanisani, yani wanamwambia vile vitu ambavyo yeye anafanya. Hadi wanaicondemn kazi yake, kwamba wanaiona kazi yake ni kazi ya kipepo. Kwa hiyo aliopti tu kwamba yeye haendi tu kanisani. Kwa hiyo hata siku hiyo alikuja, alikuwa anategemea tu kwa atavumilia hizo condemnation, akimaliza anaondoka zake, lakini atakuwa amemridhisha mdogo wake. Lakini alipokuja pale Mwalimu House alisikia maneno tofauti. Alisikia vitu tofauti. Mpaka mwisho tunamaliza, akuamini ambacho amekisikia. Akaondoka. Jumapili iliyofuata alirudi tena. Ameanza kupenda. Sio kama umenielewa ninachosema. Ameanza, mwanzo alikuwa anachukia kwa sababu kila akienda alikuwa anakuwa condemned. Lakini alipokuja Mwalimu House hakupata condemnation, bali alisikia maneno ya uzima, word of life. Na yale maneno yalimsababisha Jumapili iliyofuata akaja tena. Jumapili tena iliyofuata akaja tena. Iliyofuata tena akaja tena. Mwisho wa siku yule kijana akatukaribisha, akasema, jamani, mimi pastor, maneno unayoniambia yananistaajabisha sana, yani yananishangaza sana. Akatana kuwa rafiki yangu. Tukawa marafiki sana, tunazungumza sana, tunazungumza. Jumapili iliyofuata timu kiasi kikubwa cha wale wakaja class Mwalimu House, tukazungumza nao maneno ya uzima. Iliyofuata tena wakaja tena, sio yule peke yake. Sasa inakuja sasa timu kutoka wanaita si Babylon si nini si ile club
Kijiweni.
Babylon Camp hiyo.
yani kama yani design hii. Sasa huyu DJ naye anaendelea kusikiliza maneno ya uzima. Kila nikiwa naye akiwa darasani tunaongea maneno ya uzima kwenye simu, maneno ya uzima, na akawa anakuja hadi nyumbani. Nifika nyumbani tunaongea tu maneno ya uzima. Kuna siku moja alikuja nyumbani, yani yuko box mbaya. Yani yuko hapo.
Kawaka.
Yani sasa imagine sasa pastor afu mtu anakuja kwako yuko hivi, unafanyaje?
Yupo bwana.
Ni kwa mfano uko katika pastorship ile ya wakati ule. So unamtoa mbio.
Subiri nje.
Si anatia unajisi nyumba.
Ukishakuwa vizuri ndo uje.
Lakini mimi nilimpokea mjana, nikamwambia vipi? Pastor, yani pastor, yani acha kabisa. Niambia basi tulia. Hebu ingia chumbani lala na nini, afu baadaye tutazungumza. Akaingia akalala, akaamka baadaye yuko vizuri tukazungumza. Afu sikumuuliza kwa nini umelewa, kwa nini unakunywa, kwa nini unafanya nini? Yaani wala sikumuuliza. Na sometimes kuna mahala, kuna siku fulani nimekutana naye sehemu nyingine tumekaa na mimi nimeagiza kinywaji changu na nikamwambia agiza unachokitaka wewe.
Akanyosha kama kawaida.
Akanyosha kama kawaida. Nikamwambia hiyo hamna shida, tunaendelea tu. Lakini huku tunaongea tu maneno ya uzima, tunaongea tu maneno ya uzima, tunaongea tu maneno ya uzima. Hiyo ni miaka miwili na nusu iliyopita. Tumeenda hivyo, tumeenda hivyo, tumeenda hivyo. Baadaye kama miezi 6 hivi iliyopita, yule kijana akawa anafanya fanya shughuli zingine. Kwa hiyo akawa haonekani club. Sasa wakati tumeshahamia club.
Hii testimony ni nini ninachokisema? Yaani wiki iliyopita wakanichukua wakaniambia jambo ambalo sikulielewa, sikupata picha yake. Walikuja club, vijana wa huko wa Mbezi hapo, walikuja club pale baada ya ibada, darasa limeisha, wananiambia Pastor, Jumamosi ijayo tunakitaka uje Mbezi. Kuna nini? Nasema tunataka uje, kuna jambo letu tunalifanya. Wewe ndio tunataka uje, uli officiate, ulifungue rasmi hilo jambo. Nikamwambia sawa, nitakuja. In fact nilikuwa najua mimi nitakuwa Mwanza. Lakini nikafanya mambo, nikahakikisha kwamba shughuli ya Mwanza unajua iliisha usiku sana, sijui saa 8 sijui. Ndio imeisha ile shughuli ya Mwanza, na nilihakikisha asubuhi nimepanda ndege kurudi Dar. Na jana saa 10
Jioni.
jioni. Saa 10 jioni nikaenda Mbezi, mimi, mke wangu na vijana wangu tukaenda Mbezi. Sikuamini kitu nimekuta. Huwezi amini, sikuamini kitu nimekuta. Kumbe yani wale vijana yale maneno tunavyowaambia hawakuwa wanayachukulia poa. Walikuwa wanayafanyia kazi na walikuwa wanafanya kazi kweli kweli kwenye mtaa wao. Tumekuta wale vijana wameandaa darasa. Wale wavuta bangi ambao walikuwa wanasema ni wavuta bangi wameandaa darasa, yani wameandaa, naweza nikisema sijui niseme tu darasa, mimi napenda kuliita hivyo. Wameandaa darasa. Na kabla ya hapo kama wiki moja na nusu kwanza waliniambia, Pastor, vile vile nataka utusapoti viti. Utusapoti viti, tuna kitu chetu tunakifanya kule. Wiki hiyo iliyopita nikawanunulia viti 20. Mnataka viti vingapi? Wakasema 20. Nikamwambia basi sawa, watawaletea. Kwa hiyo vikanunuliwa, vikapelekwa kwenye gari, vikapelekwa. Kwa hiyo nikakuta vile viti vimepangwa. Mama mmoja, Mungu ambariki sana yule mama pale Mbezi. Mama mmoja amewaruhusu wale vijana nyumbani kwake pembeni hivi waweke pale vile viti liwe darasa. Nikakuta pale darasa, huwezi kuamini. Vile viti 20 havikutosha. Wakaenda kuazima maviti vingine huko kwa majirani. Vililetwa viti hivi. Yaani vijana wamejaa, sijawahi kuona. Nini? Wanataka kusikiliza maneno ya uzima ambayo yanawabadilisha hawa vijana wengine. Yaani wale vijana wale waliokuwa wanakuja club wamebadilika kiasi kwamba wamekuwa chachu kubwa kabisa ya vijana wa pale Mbezi. Wote na wao wanataka kusikiliza hayo maneno ya uzima. Wote wanataka kujua inakuwaje, yani imewezekanaje. Kwa mfano kuna mmoja, yani yeye sasa hivi hadi ameanzisha genge lake na ni kubwa. Lakini kabla ya hapo alikuwa tu ni nobody. Unajua, alikuwa si mtu. Ni mvuta bangi tu, yani mtu tu yupo tu, mtu wa kupiga ngeta, mtu wa kufanya nini.
Teja tu.
Yani hivyo. Leo hivi ninavyoongea, huyo ndio ambaye yeye ndio organizer mkubwa pamoja na huyo DJ. Leo hii ni mtu ambaye amesimama, ana sound mind kabisa, akiongea unamsikiliza, ana biashara yake. Na jana nimeiona na nimenunua hapo ndizi. Wakati natoka akamwambia, Silas, hilo ndio duka lako eh? Unauza nini? Nauza ndizi, matikiti, nyanya, sijui nini, duka kabisa. Akamwambia naomba ndizi. Ndizi ninazo nyumbani, lakini akasema lazima ninunue kitu. Na wengine waliopo kwenye gari wakanunua nunua pale. Yaani nakupa picha effect ya maneno ya uzima. Kwamba maneno ya uzima tunavyoyaongea yanaonekana kama hayana nguvu kwa sababu hayana ile mipango ya kuangushana angushana, haina mipango ile ya kupakana mafuta, haina mipango ile ya kuuziana chumvi, ya kufanya nini, lakini yanaonekana hayana chochote, ila ni maneno yenye nguvu sana sana. Walikuja majirani. Unajua walichofanya?
Walialika hadi majirani wazazi wa maeneo yale walikuwa wanaokaa kwenye ile mitaa. Walikuja pale majirani. Wale majirani walistaajabu sana. Akasema hatuamini kitu tunakiona, kwamba hawa watoto ambao tunawaona ni wavuta bangi, wauni kabisa, wewe wamefanya kitu kikubwa cha namna hii. Mama mmoja ni kiongozi serikalini, alistaajabu sana, alisema maneno haya. Akasema serikali tunatumia nguvu kubwa sana. Sikiliza haya maneno. Kiongozi wa serikalini lakini mstaafu alisema serikali tunatumia nguvu kubwa sana kuwabadilisha vijana. Kumbe vijana wanaweza kubadilika kwa kusikia maneno tu. Umenielewa ninachosema? Vijana wanaweza kubadilika kwa kusikia maneno tu.
Vijana wakipata neno la Mungu watakuwa na hofu ya Mungu, na hofu ya Mungu ndani yao itawafanya wasifanye maovu. Na wasipofanya maovu, jamii tunapaswa pia tuwapokee kwamba wameacha, tuwarudishe, tuwaweke katika mistari, wafanye kazi ili baraka ambazo wanaziomba zipate baraka ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ana nafasi ya 100%. Halafu vingine vinafuata, kwa sababu Mungu ndio kila kitu katika mambo yote. Watu wengi hapa wana vipaji. Vijana ukiangalia wengine wafanya biashara, akiwezeshwa akasoma akaelezwa kwamba kwa ajili ukifanya hivi utafika hapa, naamini wanafika. Wapo wanaoweza kilimo, wapo wanaweza ufundi, wapo wajenzi. Ni kiasi sisi kujipanga na kuona kwamba ametoka huko aliko, alikuwa mvuta hiki, alikuwa anafanya hiki, ametoka. Sasa ili asimame lazima tufanye jambo. Atasoma neno la Mungu atalielewa. Halafu anapaswa ajue sasa na I have to work, natakiwa nifanye kazi, nifanye nini? Kwa hiyo tutaangalia jinsi huyu anakiweza nini. Yaani yeye mwenyewe aseme mimi nikifanya hiki naweza. Kutokana katika hilo nafikiri tutawajenga katika jamii. Tuna watu wengi tunaofahamu, tuna contacts, tuna connections. Mimi nafikiri kama vijana wetu ambao wanatuzunguka tunaweza kuwasaidia.
Wale vijana walisema maneno haya kwanza kabla ya mimi kuzungumza, walisema maneno haya hapa. Walisoma kabisa, yani ukitaka kujua wako organizing. Wakasema darasa lao lina mikakati. Mkakati namba 1 ni kufikisha ujumbe kwa vijana kuhusu Mungu, kumjua Mungu na kumpenda Mungu. Vijana wote, haijalishi wanafanya nini, lakini wanatakiwa wamjue Mungu na kumpenda Mungu. Na awe ni Mungu halisi, asiwe ni Mungu ambao wamekuwa wanamsikia kwenye dini zao walizokuwepo huko.
Sio Mungu wa kuungaunga.
Sio Mungu wa kuungaunga, wanataka wamjue Mungu halisi. Sio Mungu wa dini. Walikuwa yani walisisitiza sana, wasema hatutaki Mungu wa dini, kwa sababu Mungu wa dini tumekuwa nao huko na tumemsikiliza sana, na mwisho wa siku tukaingia kwenye haya mambo ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tunataka tumjue Mungu halisi. Lakini dhumuni lao lingine kwenye hiyo grupu yao wanasema tunataka vijana watambue thamani yao
ya ujana.
Ya ujana. Tena hadi wakachapa na verse pale. Anasema mpende, mtumikie Mungu wako wakati wa nini?
Wa ujana.
Wa ujana wako.
Kumbuke Mungu wako siku za ujana.
Mkumbuke Mungu wako kwa siku za ujana wako. Walichapa hiyo verse. Hao jamaa hao. Umenielewa? Wakasema kufundisha vijana. Wanasema darasa hilo, wanasema dhumuni la darasa kufundisha vijana kuwa na uvumilivu. Anasema vijana wengi hatuna uvumilivu. Na ndio maana wengi tunaingia kwenye haya mambo. Hatuna uvumilivu. Hatuna imani. Katika lugha nyingine wakawa wanasema hatuna imani.
Alafu ingine wakivitaja vitu vingi, hivi ni vitu ambavyo vichache nilivizungumza, ila nilistaajabu sana, nilistaajabu sana na nikasema hakika maneno ya uzima, maneno ya uzima ni kitu kingine.
Sasa ajenda yetu ya kwanza kuhusu kundi letu, kundi ambalo tumeamua kujifunza, ajenda kuu inasema kufikisha ujumbe kwa vijana ili kuweza kubadilishana mtazamo. Kufikisha ujumbe kwa vijana ili kuweza kubadilishana mtazamo, mtazamo hasi na mtazamo chanya. Kitu ya kwanza. Ujumbe utafika vipi kwa vijana? Utafika kwa kuzungumza nao, na haijalishi tupo katika upande wa mazingira gani, ila popote alipo kijana sisi lazima tumfikishie ujumbe. Na ujumbe wenyewe ni ujumbe gani? Ni ujumbe wa maneno ya uzima. Vijana wenzangu, kwa kile chote ambacho tulikuwa tukikaa na kupotezea muda, ila tulikuwa tupoteze muda, tulikuwa tunatafakari ufalme wa mbinguni. Tunajifunza, maana vijana wengi na macho ya kibinadamu walio wengi, sababu wengi wamekalia katika uumini, ila sisi tumekuja katika wanafunzi tunajifunza ili tuweze kujua. Na upande wa darasa letu halina tabaka, kwanza halina dini, halina kabila, wala halina nini. Hawa ni masela wanaamua kujua, tunaamua kujua kile kitu tunajifunza, kitu cha muhimu tuweze kumjua Mungu. Ta kundi letu tumekaa tena kujadili uthamani wa vijana, ila vijana walio wengi hawajui uthamani wao. Kwa nini? Ashajitoa, yaani yeye tayari ashajitoa katika ile hali ya kuweza kutumika, ila ashakata tamaa. Hata hapa nikitumika hapa mimi sitoweza tu. Yaani ashajikata tamaa, kumbe hajui thamani yake. Kumbe kijana ana thamani kubwa, mpaka tukapata maandiko yameandikwa, mtafute Bwana Mungu wako siku za ujana wako.
Yeah.
Ila tulio vijana wengi hatufanyi hilo jambo. Ni uvumilivu katika vijana kwamba hapo wanatushinda sana. Uvumilivu. Mtu uvumilivu hata katika upande wa maandiko yetu, ukiwa mvumilivu utashinda vingi. Ila uvumilivu wetu sisi ni mdogo kama kijana. Na mtu anatakiwa kwanza mvumilivu kwa kila jambo, wewe kwa mvumilivu. Afu Mungu pia naye pia atakuonyesha uvumilivu wako. Ila usipokuwa mvumilivu vingi vinatupita. Ila kama kijana tuwe wavumilivu ili tuweze kupata vitu vingi. Ila tulio vijana wengi hawana ule uvumilivu. Ila sasa ajenda yetu inatuambia kwanza vijana wengi tuwe kwanza vumilivu, tuwe wavumilivu. Vijana katika ajenda yetu sisi ambayo tuliandaa tuwe wavumilivu.
Nikapelekwa kwenye kitabu cha Kutoka. Nafikiri Kutoka 20 sio na ngapi, wakati Musa ametoka mlimani ameshuka. Bible inasema nafikiri 34. Nafikiri Kutoka 34. Hebu tusome hapa soma. Kutoka 34, hebu soma hiyo.
31.
Anza hapo.
Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo unazozivunja. Nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe udhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Asikwee mtu pamoja nawe, wala asionekane mtu awaye yote katika huo mlima, wala kondoo wala ng'ombe wasiishi
Unaijua hiyo story, si ndio? Hiyo story sasa ndio nilikuwa nataka ije hivyo. Sasa Luka moja kwa moja naenda kwenye 29.
hapo hapo mstari au sura.
34. 34 hiyo 29.
Okay, 34:29.
Hata ikawa.
Hapa anasema hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai na zile mbao mbili za ushuhuda zilizokuwa mkononi mwa Musa, hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye.
Ya. Musa hakujua ngozi ya uso wake imeng'aa kwa sababu amesema naye. Kasema na nani? Na Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni neno.
Yes.
Yaani Musa hakujua ngozi ya uso wake imebadilika kwa sababu amekutana na neno. Sio kama umenielewa. Yaani sababu ambayo ilimfanya Musa baadaye aliweka nani? Aliweka pazia kwa sababu watu walimwambia uso wako unang'aa. Musa akajua kwamba hii ni tatizo. Akachukua pazia akaweka. Unajua Musa toka wakati huo mpaka Musa anaondoka hakuwahi kufunua uso wake. Anasema Musa alikuwa anafunua uso wake tu alipokuwa anaongea na Bwana. Akimaliza alikuwa anafunika. Bible inasema kwenye Wakorintho, anasema kwa sababu alikuwa hataki wana wa Israeli waone jinsi ile ule mng'ao ulivyokuwa unaondoka, kwa sababu ulikuwa ni mng'ao wa muda, sio mng'ao wa milele. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema hapa? Ninachotaka kusema ni kwamba ukikutana na maneno ya Mungu lazima ubadilike. Yaani sio tu kwa tabia, hadi physically. Kwa mfano hapa sasa hivi nataka niongee na kina dada. Wapo kina dada wengi wanataka wawe so beautiful. Wanatumia vipodozi vingi sana kuwa yani ngali ngali.
Ng'ari ng'ari.
Umetumia neno zuri.
Pastor Caesar bwana.
Wanatumia vipodozi vingi kuwa ngali ngali.
Kwa nini? Ngari ngari.
Ila hivyo vipodozi ni sawa, tuendelee kutumia, especially vya Grace product.
Yes.
Ila ukiongeza neno la Mungu, yani ukakutana, sio ukutane na, maana kuna neno la Mungu la uzima, alafu kuna neno la Mungu la mauti. Hayo ni maneno mawili tofauti.
Tofauti.
Unakutana neno la uzima
Ukutana.
Ukutane na neno la Mungu la uzima. Ukikutana na lile neno la Mungu la uzima ni zaidi ya kipodozi,
Come on.
mpaka ngozi
mpaka ngozi inang'aa. Musa, unaona, ni zaidi ya kipodozi.
Rudia hiyo hapo. Ni zaidi?
Musa hakupaka kipodozi, ila alikutana na neno. Alikutana na neno. Lile neno alivyokutana nalo likabadilisha uso wake ukaanza kung'aa. Alivyoshuka tu wana wa Israeli wakaona Musa anang'aa namna hii. Kwa nini? Kwa sababu alikutana. Anasema kwa sababu alisema naye. Akisema maneno yake, akisema kwa sababu alisema naye, maana yake ni kwamba kwa sababu alikutana na Mungu, kwa sababu alikutana na neno. Hivyo hata hawa vijana ambao mimi naongea sasa hivi wamebadilika, sio kwa sababu yoyote nyingine isipokuwa kwa sababu walikutana na neno. Lile neno linawabadilisha. Sasa lile neno halikubadilishi tu nani tabia, linakubadilisha hadi muonekano. Jana nilikuwa na wakati niko pale hotelini Mwanza, walikuja kunitembelea wanafunzi wangu. Waliposikia tu niko Mwanza, wakasema pastor, hatuwezi kuondoka, huwezi kuondoka Mwanza, hatujakutana. Kwa hiyo wakaja pale hotelini. Tukawa tunaongea tu. Na katika kuongea tuliongea, nikawaambia maneno haya. Nikamwambia wote wawili, nikamwambia maneno ya Mungu ni kitu cha ajabu sana. Kinabadilisha tabia hadi muonekano. Mshuhuda mkubwa ni ninyi. Mtanishuhudia wote wawili. Ninyi wakati mmekuja ni vijana wadogo, leo mnaonekana wadogo zaidi, ila wakati mmekuja hapa tunaanza kuongea miezi 4 iliyopita tangu nimeanza kuja Mwanza, nyinyi mlikuwa wazee. Muonekano wenu, ninyi ni vijana lakini muonekano wenu ulikuwa kama wazee. Lakini leo muonekano wenu umebadilika. Na wao wakashuhudia wakasema ni kweli, watu wameshatuambia kwamba tumebadilika kwa kuonekana, yani kwamba wamekuwa more handsome. Kwa hiyo neno la Mungu ikutana nalo sio tu linakubadilisha ndani, linakubadilisha mpaka nje.
mpaka nje.
Mpaka nje appearance yako inabadilika.
Yuko mzee mmoja naye amekuja kuja pale darasani kama miezi kadhaa. Yule mzee wakati anakuja pale darasani, mimi nilijua ni babu sana, yani ni babu kweli kweli. Hadi nilipomsalimia siku nikamwambia shikamoo babu. Ni babu. Kumbe sio babu. Alikuwa tu hajakutana na maneno. Miezi 4, mwezi uliopita kwake ulikuwa ni mwezi wa 4 kukutana na mimi. Yule amebadilika, yani amebadilika, ametoka kwenye ubabu. Kakutana na nini? Kakutana na maneno ambayo Musa alikutana nayo. Maneno ya uzima. Kwa hiyo haya maneno tukiwa tunayazungumza hapa yanaonekana kama vile hayana nguvu, lakini ndio yana take effect. Yako kama vile gene za mtoto wa kiume au mtoto wa kike ndani yake anapozaliwa yuko nazo tu. Zinaonekana hazina nguvu kwa sababu hazionekani. Ila siku moja Samu, yani siku ambayo haijulikani, yule mtoto wa kike anaendaga kwa mama yake kumuelezea mambo fulani. Mama, nimeona hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini vile vitu kule ndani wakati huo kabla havijafanyika hivyo vilikuwa vinaonekana kama havipo.
Havipo.
Ni nini?
Kama ndevu hivi.
Umenena vizuri sana. Yaani utumii nguvu ndevu ziote, ila zinaota tu. Kwa nini? Kwa sababu ya ile asili iliyoko ndani yako, kwamba kuna kitu kiko ndani ambacho kinasababisha hivi vitu vitokee. Sasa na haya maneno ya Mungu yako hivyo. Yaani unavyokaa hivi sasa hivi unavyokaa unavyoyasikiliza, yako kama vile hayana chochote, ila yanaenda yanakaa. Alafu yakikaa yanaanza kufanya kazi kutoka ndani kuja nje. Wanasema neno la Mungu ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Sasa liko huko ndani linakatakata, wewe wala usikii. Hausikii kwamba linakatakata, lakini linakatakata. At the end of the day inatokea kile kitu ambacho wewe hukudhani kama kinatokea. Mimi sina jeshi la polisi, sina silaha, sina kirungu, sina chochote, ila ninayo maneno.
Jeshi la mbinguni.
Umenena vyema. Ninalo jeshi la mbinguni. Nimeongea tu na wale vijana. Wale vijana wanaazimia haya maazimio niliyoyasema hapa. Vijana ambao wameonekana siku zote wanawakaba watu mitaani, wanaazimia kwamba tunataka tuwe hivi, tuwe hivi, tuwe hivi, tuwe hivi, bila kushurutishwa na chochote. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maneno ambayo wameyasikiliza takriban miaka miwili wanasikiliza tu. Imagine miaka miwili wanasikiliza tu. Wanasikiliza tu. Sijawahi kuwaambia siku moja njoni wapake mafuta. Sijawahi kuwaambia siku moja kwamba inatakiwa mfunge na kuomba. Sijawahi kuwaambia siku moja sijui mnatakiwa kwamba sasa mbatizwe, sijui niwapeleke kwenye maji, sijui nini. No, no, no. Mimi nilikuwa nawabatiza na neno la Mungu. Maana nasema ninyi, mimi ninabatiza kwa maji. Unajua hayo maneno? Mimi ninabatiza kwa maji, lakini ajaye yeye anabatiza kwa roho na kwa moto. Sasa haya maneno ninayoyasema ndio roho. Kwa hiyo yanawabatiza, maana yake kubatiza maana yake ni yanawazamisha. Kwa hiyo kwa kipindi chochote wamezama kwenye hayo maneno. Wamekuwa walevi kabisa. Yaani ukikutana nao ni walevi kabisa. Yaani ni walevi. Jana wakati tunaongea ukafika mahali tukawa na azimio wakasema wao sio masela tena. Si kama umenielewa nilichosema.
No.
Wakasema hayo maneno, azimio lao mwisho wakasema wao sio masela tena, wao ni wana wa Mungu. Sio kama umenielewa nilichosema. Anasema kuanzia leo sisi sio masela tena, sisi ni wana wa Mungu. Afu wakaja na slogan yao, hiyo aliitoa yule mama ambaye ni kiongozi wa serikali mstaafu. Akaitoa hiyo mama akasema, na kuanzia leo nawapa moto ambao ndio mtakuwa mnatembea nao. Akasema moto gani? Akasema kuanzia leo mtakapokuwa mnasema vijana, muwe na moto huo. Anasema muwe mnasema vijana tuna nguvu, vijana tuna nguvu. Yeah. Umeshanielewa? Wana nguvu gani? Akamalizia akasema wana nguvu kwa sababu wamemshinda Ibilisi.
Amen.
Hiyo ndio akili waliokuwa nayo. Kwani kwa sababu haya maneno rahisi tunaongea. Sasa yale maneno kazi yake yanaingia huko ndani, yanaanza kukatakata. Anasema ni makali kuliko upanga wote ukatao kuwili, uwezayo kutenganisha nafsi na roho. Nafsi na roho. Yaani kitu kinachosumbua watu ni nafsi na roho kukaa pamoja. Sasa haya maneno yakiingia huko ndani yana uwezo wa kwenda kutenganisha nafsi na roho. Kwa hiyo nikasema mama yangu, Jesus Christ, hii sio ya kawaida. Mungu anafanya kazi sio ya kawaida. Msione tunazungumza haya maneno yanaonekana hayana nguvu. Haya maneno yanawabadilisha mno.
Kumbe kuna watu yanabadilisha maisha yao.
Hata wewe upo huko unataabika sana, unataabika sana. Labda unataabika na mwanao, unataabika na nani. Usihangaike sana, yani usihangaike sana.
Sikiliza tu haya maneno, yaseme haya maneno. Sikiliza tu haya maneno, yaseme haya maneno. Haya maneno ni makali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Yanao uwezo wa kutenganisha nafsi na roho. Yanao uwezo wa kufanya chochote. Hakuna, anasema kila kitu kinawezekana kwake yeye afanye nini?
Aaminie.
Aaminie. Unaamini nini? Unaamini haya maneno. Mungu amewabariki sana hawa vijana. Vijana wa Mbezi. Mbezi Tangibovu, maana wengine anaweza Mbezi kubwa. Maana Mbezi gani? Mbezi Tangibovu. Wanajua wa pale wote wa pale Mbezi wanajua kwamba tulikuwa pale na tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunataka vijana wajitambue, vijana wajue kwamba wao ni wao, wao ndio Watanzania, wao ndio Tanzania. Wao wanaweza kuwa chochote, wao wanaweza kuwa viongozi wa nchi hii. Kwa hiyo maneno haya ya Mungu sana inatakiwa tuendelee kuyazungumza, tuyaseme katika udhaifu wake huu, maana anasema alitaka kutuokoa katika neno la upuuzi.
Amen.
Alifanya makusudi kutuokoa katika neno. Yaani ukilisikiliza neno liko kama la kipuuzi, lakini ndio lenye nguvu, ndio linalookoa hivi.
Amen.
Yeah.